Maisha ni kama safari ndefu, barabara ndefu ambayo mbele yake unaona milima mikubwa. Lakini milima haikufanyi urudi nyuma au uiahirishe safari yako, utaendelea kusonga mbele tu. Wakati mwingine katika maisha unakumbana na ukame mzito sana, yaani kila kitu ulivyokuwa umetarajia kinaenda tofauti kabisa. Usikate tamaa, maana muda si mrefu utaona maua mazuri katika maisha yakiwa yanachanua. Cha msingi ni kuwa na subira. Walio wengi wanataka waone maua mapema, lakini maua ni hatua kwa hatua. Ninakuambia kwamba unachokifanya kisikufanye wewe uone hutafanikiwa. Usiwe na mawazo ya kuona hufiki katika maisha. Hayo ni mawazo mabaya sana. Kila aliyefanikiwa alipitia shule kwanza. Sikiliza kile ambacho neno la Mungu linasema kwako na usikilize kile ambacho dunia inasema. Wakati mwingine msongo mkubwa unaweza ukawa umejaa katika akili yako, ukashindwa cha kufanya. Lakini kukumbushe, ilimuhitaji Daudi kumwangusha Goliati na alitumia jiwe moja tu, wakati walikuwepo askari wengine ambao walikuwa na silaha za kutosha. Usishtuke unapoona ukubwa wa adui yako, wala usiogope unapomuona akiwa anakutisha kwa maneno. Inawezekana ni changamoto unazozipitia sasa. Nikupe siri, ingia katika maombi, omba. Omba ili uweze kupata nguvu mpya, omba ili uweze kuinuka tena. Usikubali kukandamizwa chini na hali ulio nayo. Tafuta wasaa wa kuongea na Mungu wako. Katika kuongea na Mungu kuna kupata nguvu mpya. Utajitambua. Baada ya hapo, usikubali tena kusikiliza maneno yanayokuangusha chini, yanayokukandamiza kama vile huwezi. Usiyakubali. Tumaini Mungu tu. Mtumaini Mungu kama mtoto anayerushwa juu sana, akiwa anacheka. Kwa nini? Baba yake yuko chini ili kumpokea. Sikiliza maneno ya Mungu yanayotia moyo. Usikubali kusikiliza maneno ambayo yanakatisha tamaa, kukurudisha nyuma, kukuonyesha hufai. Biblia ilishaweka wazi kabisa kwamba hata kama upitie changamoto kiasi gani, Mungu anasema, maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Angalia maneno haya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Inahitajika kumtumaini Mungu pekee. Sikia neno hili tena. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Mungu atakushika na wala hatakuacha. Hata kama unaona giza, nuru inakuja. Bwana na akubariki. Bwana kuangazie nuru ya uso wake na kukutunza.